Vijana wangu hapa naona wamekuja, lakini hapa mambo ilienda mbaya hapa. Mimi nimekuja hapa nikagonjeka, nikaenda nikalazwa hospitalini miezi 2.
Pole. Na sasa hospitali ulitolewa na nani? Na nani alikupeleka?
Nilielekea na mamako, alafu akaniacha huko.
So hiyo wakati alikuwa vizuri akikupeleka?
Alikuwa vizuri tu.
Na shida umeliambiwa ni nini ama ilikuwa nini?
Nilikuwa na shida ya pressure.
Oh, pole.
Aha.
Hiyo tu peke yake ndio huko. Na ilipona ama bado unaendelea na matibabu ama kulienda aje?
Bado naendelea na matibabu na meza tu matembe.
Oh, pole. Ah, pole, nimerudi sasa.
Sinapona.
Nitakushughulikia.
Acha nikusaidie huyu.
Ni asante, ni asante.
Nitakupeleka hospitali utibiwe, at least
Nimeshukuru sana kukuona.
Wewe.
tujue kama hiyo shida iliisha ama bado iko.
Aha.
Na sasa huku
Ya.
nako kulienda aje? Juu naona nyumba hakuna, wewe ndio huyu, hata nyumba ingine ndio tunashangaa.
Na si mamako nilipata amesha bomoa nyumba, akaondoa mabati alafu akauza.
Oh. Na venye ulirudi ulipata, kuna venye sielewi, unajua nataka pia Gideon aelewe, asishangae nikimwambia nilikuwa natuma pesa venye kulienda, juu hata nyumba naona iko hapa, hii si kuiacha, hapa kulikuwa shamba.
Hii ni hata shamba hapa ameshauza.
Sasa wewe ndio ulibaki hapa peke yake.
Mimi nakaa hapa peke yangu tu.
Na sasa hii unasikianga ako wapi?
Sijui ameishia wapi.
Sasa
So peke nungwenda kukulia.
Gideon umesikia?
Wasia we sivitali na wasia umiwe majirani. After uma sivitali ni chau kila wethia kana ni kitumi ni chau cha kila cha kibeti cha lilo kwikare kuko kwa sivitali.
Yeah. Kitambo nitoke kwa hospitali nilikuja nikapata hata amesha bomoa nyumba, akauza mabati. Kutoka hapo nilikuja nikauliza majirani, wakaniambia hata hajui hiyo lugha, ninauliza.
What? Yes.
Hapo mambo ni ngumu.
So umekuwa tu ukisurvive ukiwa huku peke yako.
Mimi na survive nikiwa peke yangu tu. Simuoni, sijui ameelekea wapi. Hapigi simu. Nakaa tu hivyo tu.
Mi hata nasikia ngilini kama naruka kichwa.
What? Hii story.
Juu hii mambo si yenye nilikuwa natarajia kusikia, na hadi pia kuona babangu akiwa hivi na nimekuwa nikituma pesa haiadabu.
What? The situation hapa ni ngumu. Na haujaisikia fununu yote ya pahali anaweza kuwa hako?
Sijasikia.
Na watoto wale wengine wako side gani?
Wale wengine hawako karibu, hao wengine.
Hivyo kumaanisha mahali tu.
Kuna wengine wako kwa shosho wao. Nimeenda kwa shosho wao. Nikaachwa hapa peke yangu tu.
Na wakujangi kutembelea?
Hawakujangi.
So huenda mamake ako kwao ama?
Hayuko huko. Ni kama ako mahali anafanya. Sijui ni wapi.
Na kazi kulienda aje juu niliacha ukiwa na kazi?
Hata kazi yangu hizi wakati nimegonjeka, imeenda hivi hivi hivi.
Ikaisha tu.
Nani mama aliamua
Sasa hizi sina kazi na tunakaa bure.
kutumalizia hivyo tu home. Sasa hatuna mahali hata tunaweza ita nyumbani.
Si mama yani,
Na venye tuliongeanga vizuri tukisema venye tutatengeneza huku hati huku nyumbani kukue kuzuri. Sasa mambo imeharibika tu.
kwa vile naona hapa mambo inaendelea mbaya sana. Hata ukiangalia uliacha kukiwa hivi. Nyumba ni ile imenyeshewa pale, imeisha.
Gideon, huku kila kitu nikaa iliharibika. Nikaa pesa yangu ilikuliwa.
Nilikuwa namtumia pesa.
Na nilikuwa namtumia pesa. Ndio nilikuwa tunasimamisha hiyo nyumba na yeye alikuwa hata ameniambia amemwaga mawe, amenunua material.
We sijaona hiyo. Hiyo ni uongo huyo.
Nikimwambia nitumie picha, hapo ndo tulianza kukaa nikaa tunakosana.
Hata hakwangi na pesa. Hata hakwangi na pesa.
Kwani hiyo pesa alikuwa anapeleka wapi? Ama alikuwa anakula na nani? Ama aliuza hapa akaenda akanunua mali kwingine.
Hata mimi nashangaa kama namupatianga pesa. Hakuna siku moja aliniambia umemtumia pesa.
Najua nimekuwa hata nikimpigia simu nikimwambia akupee simu ananiambia yuko karibu, yuko karibu.
Hataki kunipea simu.
Nashangaa kwani ulikuwa umeenda, uliamua kuhama nyumbani, kumbe ni yeye alikuacha, ndio sababu anasemanga hivyo.
Hiyo kaa hapa tu. Hata mimi siendangi, nakaanga tu hapa tu.
Hey.
Ulimtumia pesa ya kujenga?
Yaani nilikuwa namtumia venye tulikuwa ameniambia mati roli linakuja kumwanga mawe, blocks, nikatuma. Akaniambia sasa wanapanga venye mafundi wataanza, nikatuma. Nimemtumia pesa mingi sana, sasa ndo nashangaa hiyo pesa yote amekuwa akifanyia nini?
Amekudanganya.
Juu sikuwa nafikiria anaweza fanya kitu kama hiyo, juu anajua ile situation nyumbani imekuanga.
Amekudanganya. Hakuna siku nilimwona pesa anasema hakuangi na pesa. Kazi yake ni kutembea kila mahali. Hapa na hapa, anaenda Makindu, anarudi Machakos.
Hadi hiyo wakati sasa aliuza akaenda kabisa.
Ananunua vitenge kuvaa tu na kutengeneza nywele saluni. Sioni pesa ingine.
So hiyo ndio kazi alikuwa anafanya, na hiyo pesa anadanganya, anajenga, anadanganya uko sawa. Hajai hata niambie ulikuwa mgonjwa.
Tena nilikuwa mgonjwa sana. Hata ni bahati kama nimepata.
Mungu angekubali kukuchukua kasi sijarudi nikuone juu.
Ya.
Sasa hata ningekuja ningechanganyikiwa juu ningepata hakuna mtu hata wa kuniambia ni nini imeendelea huko.
Yaani ni Mungu amesaidia hapo.
Gideon, huku mambo ishaharibika.
Ndio naona.
Hii nasikia tu ni hata ni kama nimekuwa mgonjwa. Hata sijui nianzie wapi. Sijui niseme aje.
But usikuwe na wasiwasi, mali yako itarudi. Hiyo isikuwe worries. Lakini ni kitu yenye mtu huko unatamani. Imagine umetoka huko kutoka Germany, unakuja umefika Kenya, alafu unakuja kupata situation ndio hii. Nyumba ndio hiyo waliuza nini?
Mbati.
Mabati, milango, madirisha, vitu zote kwa nyumba.
Hadi pesa umekuwa ukitumia pia ilikuliwa hakuna.
Ilikuliwa hapa hakuna kitu.
Wa?
Na hata mwenye anafaa kuambia pesa imekuwa ikienda wapi hapatikani, hata tujui ako side gani.
Anajificha huyo.
Ashatoroka.
Lakini uzuri hajui kama nilikuja, nitamtafuta tu tuongee nisikie pia yeye. Labda anaweza kuwa alipata idea mzuri.
Lakini idea ni kutoroka kwa boma. Kama aliona huku maisha ya huku, lakini si umelelewa tu huku.
Huku tu ndo nimelelewa kutoka nikiwa mdogo hadi nikafika hapo.
Nya.
Oh.
Wacha aende tu, atarudi tu.
Lakini mtu akishazoea maisha hapa nje,
Sahii kila kitu ishaharibika. Kama hii ndio nyumba mzae anaishi na nimekuwa nikituma pesa.
hiyo ni
Unajua hata nikiambia mtu anaweza kataa, hawezi amini kama hiyo ni story ya ukweli, juu mtu atashindwa, ulikuwa umetuma pesa alafu babako anaishi maisha kama hii. Boma yenyewe ndio hiyo iliisha.
Hiyo mambo yote ilifanywa na mamako.
maisha. This life no balance. Vile kuna jirani fulani pale nimepatana na yeye. Nimesikia akisema yeye ndio amekuwa akisaidia mzae hapa. Ndio amekuwa mambo na madawa, sababu si mzae yuko kazini. Wanasema hata ni heri hivyo umekuja sababu eish, this life wa. Lakini kila kitu itakuwa tu sawa. Sikuwe na worries.
Hiyo bado ni ngumu kuamini kaa itakuwa sawa. Juu kama mahali tungeanza kuona dalili ya mambo kukua sawa ni hapa, na hapa mambo ishaharibika. Ndio huyo baba mtoto alikataa mtoto, tena nyumbani mambo ndio imeharibika.
Life nine. This life no balance. But kila kitu inakuanga na sababu yake. Kila kitu inakuanga na uzuri na ubaya wake. Unaweza pata hii yenye amejaribu kufanya ni baadaye ikuje kuwa na matunda mzuri. Sababu sioni venye mzazi unaweza kuwa unatumia mzazi pesa kwa hiyo miaka yote na anakuambia anakujengea, anarudi tena anakuambia yani project zako ziko karibu kuisha. Alafu unakuja unapata hakuna kitu yenye place yenye umekuwa ukiinvest pesa yako, ukiambiwa hiyo nyumba iko karibu kuisha, kitu yenye hata ukiwa na tuseme 5,000 ama hata 5,000 ni mingi.
Hapo hata hakuna kitu walifanya hapo. Hapo hata ni kumalizia chenye ilikuwa.
Lakini kwa hii maisha sijawahi fikiria kama mzazi wa mtu anaweza tenda mtoto wake hivyo. Au kama ni mtoto wako ako majuu, unakuja yeye anakutumia pesa, anakutrust, alafu baadaye unakuja kumuosha. Sababu unajua angekuwa anashika simu ingekuwa kitu inaeleweka, lakini simu hashiki.
Sasa hata huwezi jua hiyo pesa yote amekuwa akipeleka wapi.
Alikuwa anakuambia project zinaendelea, hakuna project yote. Mzae ndio huyu anasema yeye bado ni mgonjwa.
Mimi sioni kitu kinaendelea hapa.
Mzae ndio amekuwa Mungu, hata angeniambia basi alitumia pesa kusaidia mzae apone. Lakini hata yeye mwenyewe alimwacha au venye alimpeleka hospitali.
Sikia tena. Akampeleka OC akajitoa.
Akamwacha huko.
Yeye akaenda. Hakuwa anataka kujua venye atatoka OC. Amerudi hapo nyumbani hiyo muda yenye mzae amekuwa OC, amekuja kufanya majambos.
Tena nilifika hapa nikashangaa.
Tena hata huko kwenyewe nyumbani
Kuna nyumba hakuna mabati.
hakuna mahali hata mtu anaweza sema hata ataishi hapa leo na kesho akijua venye atatengeneza mboma.
This life no balance.
This life no balance.